Hizo goli. Unapokwenda na plan, watu wakishindwa kutembea kwa plan, nao kuna kitu ambacho kinaweza ikatokea, lakini naona jinsi ambavyo tumeplay first half na second half kidogo communication ilipungua na kujiamini kwa wachezaji kulipungua kidogo, kapelekea tukaweza kupoteza kwa hizo goli mbili, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha. Unapofanya kosa mtu anaweza kalitumia kosa, na wao wanapofanya kosa kama utashindwa kulitumia basi matokeo yanaweza kuwa hivyo.
Swali.
Kocha, ni mchezo wa 14 ukiwa na alama 9, ukiwa nafasi ya 17.
13. Mchezo wa 13.
14.
13.
Wa leo 14 na kuanzia 13.
13. Sisi tunacheza mchezo wa 13.
13.
Yeah.
Ukiwa na alama 9, ukiwa nafasi ya 17. Hali yako unaionaje katika ligi kuu soka Tanzania bara, hasa msimu ambapo zinashuka timu 4?
Kiujumla kwenye position ambayo tupo sio nzuri. Position ambayo tupo sio nzuri. Nao tangu nimekuwa kwenye team kukabidhiwa kwa muda ambao head coach alikuwa hayupo. Kuna vitu ambavyo naenda na correct kidogo kidogo ambavyo haviwezi kuja kwa moja kwa moja direct, lakini cha msingi ni mimi kukaa na wachezaji wangu na kujiuliza na kujua nini ambacho tunapaswa kufanya ili kutoka kwenye situation hiyo.
Yes.
Mwalimu, kipindi cha kwanza umeonekana kucheza vizuri hasa kwa deep defending, mkishambulia kwa kushtukiza, lakini kipindi cha pili muonekana kufunguka. Huoni kama ndio imekuwa madhara kwenu kupoteza mchezo wa leo?
No, mimi niseme kipindi cha pili hatukufunguka, bado tulikwenda na plani, lakini kuna mistake ambazo zinafanyika. Hata unaweza ukadefend well, ili udefend well lazima ubaki na mpira. Tumeshindwa kubaki na mpira, wenzetu wametupokonya wakatumia nafasi hiyo, lakini ilikuwa sio lengo au kusudio la maana kwamba labda tulitaka tufunguke. No. As a planet tunatembea na plani yetu, ilifeli kwa maana tulifanya kosa, watu wakalitumia lile kosa.